Maskini nafsi kampelekea kula visivyolika kwa sababu hakutaka wewe uje katika dunia hii. Mara anakula udongo wa Wahindi, mara anakula udongo wa Waafrika, huu udongo wetu, mara hula hula vitu sampuli sampuli. Ukipikacho kizuri kijulikanacho kwa kizuri, maskini kwake huwa ni adhabu. Ikawa kukubeba kwako kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema katika Qur'ani, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan, thaqlan wa ta'ban, amekubeba wewe. Siku ya usalama wa kukuleta wewe ulimwenguni, ikawa maskini ni baina ya mguu kuzikwa na baina ya mguu kupona. Ndiye mama, ndugu zanguni, ile muitakao pepo nyinyi kwa kusafiri pahala popote kwenda kuitaka pepo feki feki, mkaata pepo za mama zenu. Siku ya kuzaa mguu akhera, mguu duniani, mguu maskini. Na pengine ukazaliwa ukipokewa, yeye akakata roho. Haya hayo, yani akipokewa mwana wewe unapiga kelele, mamako hukafiniwa maskini. Mamako anafanya nini? Hakupata hata kufungua jito kukuona wewe ambao leo una nguvu za kumdhalilisha mamako kwa sababu ya mke wako. Na billahi alaik, baada ya kutoka kwenye tumbo wewe, mama akiwa na fahamu zake huja akasema ule mui ule uchafu haujamalizika, kumwambia daktari, hebu nionyeshe kwanza nimuangalie ndiye nzaa. Usijifanye hamnazo kwa mamako kuwa si lolote si chochote kwa sababu ya mke wako. Wake wengi wamevunda majumba na watoto wengi wakakosa radhi kwa sababu ya wanawake. Ndugu zangu katika imani, fakam lailatan batat bithaklika, ni masiku mangapi amelala kwa uzito wa mimba yako. Tashtaki, akishtakia, kushtakia nini? Laha min jawaha, ana yeye kwenye mwendo wake huu, annatun wa zafirun, vitunu na pumzi. Wa fil wad'i law tadri alayka mashaqqatan, sikia maneno mashaqqatun. Wa fil wad'i law tadri alayka mashaqqatun, na katika wakati wa kukuzaa wewe, au tusitafsiri wakati wa kukuzaa wewe, na katika wakati lao mama akajua dhiki kwako, kwa picha kipindi tu akajua dhiki kwako, mwanangu namuona una dhiki, hata dhiki za kigonjwa, dhiki za mafikra tu, umekaa tu ufikiria mama hana kupika vizuri, saa zote atakuja kupapasa kitu, mwanangu mbona kuna fikra nyingi, una nini? Ah mama sina kitu. Ah hapana, siwezi mwanangu mimi kuona uko katika hali. Ni hawa mama zetu jameni, mbona una mafikira mengi? Niambie kama naweza mimi kukuchachulia, takuchachulia, kama siwezi tatafuta mwenye kukuchachulia. Mama hu wa fil wad'i law tadri alayka mashakkatan, na kwenye wakati akikuona wewe kwenye dhiki, fakam ghasasa minha alfuadu yatiru, ni mara ngapi ghasasa, fakam ghasasa minha alfuadu, mara ngapi huja akahisi alima, akasikia utungu, wa hazina, na akasikia sikitiko, akawa na hamu na ghamu, moyo ukaruka kwa kumuona mwanangu kidogo, namuona uko katika hali ya matatizo, mwanangu uko katika mafikira mengi, mwanangu sijui lililompata. Ndiye huyo mama. Wa kam ghassalat anqa aladha biyaminiha, mara ngapi mamako ameosha uchafu wake kwa mkono wake wa kulia, mkono wake tena wa kulia. Mara ngapi ameosha uchafu wako biyaminiha, kwa mkono wake wa kulia. Wa min thadyaiha shurbun ladayka namiru, na kwa matiti yake pana kinywaji kwako wewe, tena kinywaji tamu chenye manufaa. Hata kama ni matabibu wamewahi kusema, na nyinyi mwajua yapitikao kwenye ulimwengu, wamepitisha ili lionyeshe kuwa neno la Mtume halianguki.
Mwana alopata maziwa ya mamake kwa kipindi cha miaka 2 kwa mujibu wa ramani ya Qur'ani havisawa na mwana alokata titi lake kabla ya mwezi mmoja makani. Subhanallah, ule alonyonya mpaka akakamilisha havisawa na alonyonya akakata kunyonya kwake. Tayib, wa kam marratan jaat wa a'tatka qutaha, mara ngapi amekuwa na njaa akakupa chakula chake. Hunuwan, kwa kite, wa ishfaqan, na upole, wa anta saghirun, na wewe ni mdogo. Fadhayataha lamma asinat jahalatan, maskini ukampuza mamako alipokuwa nzee kwa sababu ya upumbavu tu. Ukimuona mwana amempuza mamake, mwana amemkimbia mamake wenda kwa mke wake, mwana amesafiri hakumuaga mamake wenda kutafuta pepo, njue kwamba kwao ni mpumbavu, hana muelekeo. Na msinielewe makosa, maandiko ndio wanaosema hayo. Mpumbavu kwa sababu mamako amekuwa mzee, basi ukaanza kumpuza. Fatwala alaika al-amru wa huwa qasiru, kwako jambo likawa kubwa kwa kumwepuka mamako. Wa huwa qasiru, na hilo ni jambo fupi sana. Faahan, sikia hapo, hii faahan as-sautu fi halati al-alami, hii ni sauti wakati ukiwa na maumivu ndio sikia ah ah ah, ambao kuna wengine Mungu awaongoze katika sunna, maklipu ya eneo sema kwamba kuwa ukisema ah, ismu min asma'illah, si jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, nkisha katika sauti ya venye dhisha chindikiri hizo, lakini siko huko, sitaki niharibu mambo. Hapia na khutba yake mafhumu. Faaha sautun fi halati alalam, ni sauti katika hali ya kusikia utungu. Sasa sema faahan lidhi aqlin wa yattabi'u alhawa, alaysa kadhalik? Matungu kwa mwenye akili na akafuata hawa. Wawahan, hata hiyo wawahan kalimatu taajubin min tibi kulli shay, ni kilima cha kustaajabu kwa uzuri wa kila kitu. Sasa hii utungu kwa mwenye akili na akafuata hawa, na ajabu li'amal qalbi, kwa mwenye moyo kipofu, wa huwa basiru, hali ya kuwa anaona. Fadunaka, ukuruba wako, farghab fi amimi duaiha, taka dua za mamako kwa wingi. Fa anta lima tad'u ilayhi faqiru, wewe kwa unalolitaka ni muhitaji. Kwa hivyo maadamu ni muhitaji, taka dua ya mamako. Ndugu zangu katika imani, nataka nizitumie hizi dakika 5 Mwenyezi Mungu azikundue zaidi. Kwa mwana, furaha ya mwana ni uongofu wa mama, na mama furaha ya mama ni uongofu wa mwana. Waislamu watukufu, ukizawa mama baba Muislamu, nurun ala nur. Mafahamu? Ukizawa mama Muislamu, baba si Muislamu, nuru pananagiza, wewe sasa utaivuta nuru ya pili. Ukizawa mama kafiri, baba kafiri, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ni kwako ikiwa wewe ni Muislamu uwavute mamako na babako. Furaha ya mwana ni uongofu wa mama, na furaha ya mama ni uongofu wa mwana. Hapa nitanasa kisa cha kutuhitimishia khutba insha Allah. Hadithun sahihun fi sahihi Muslim, hadithi katika sahihi Muslim. Hii inamlenga Abu Huraira. Msikiliza Abu Huraira, mtihani wake na mamake. Alifanyaje? Alinkaribia mama, alinkata mamake makofi kama ule miaka 5 iliyopita ya Ramadhani, akaswalisha tarawehe, kisha akimaliza tarawehe akaenda akankata mamake makofi. Na ni kisa nilichokishuhudia hiki. Ametusomea hapa, hatutaki ya rukuu, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Haijapita saa 5 nyumbani, wallahi alladhi rafa'a samaa bila amad, mama atoa machozi na amempiga baada ya kutoka katika kibula cha tarawih. Hifadhi gani hizi ulizozihifadhi? Ndipo ukaona hifadhi zimehifadhiwa, tarbia, malezi ya kihifadhi hakuna, mahafidhi wengi sana. Msikilize Abu Huraira, tuhatimishe mambo.
Abu Huraira radhiyallahu anhu ahadithia, na hiki kisa ansimulia Abi Kathir Yazid bin Abdurrahman, amuhadithia na Abi Kathir Yazid bin Abdurrahman atuhadithia sisi alivyosema Abu Huraira kwa kisa kilichonsibu yeye na mamake. Twende moja kwa moja. Asema Abu Huraira, inna ummi kanat imra'atan mushrika, mamangu alikuwa ni mwanamke mushirikina, lakini hakuntupa. Hutonambia mimi kwa kuwa wewe utakuwa na dini sana, mamako mushrika chentupile mbali. Achi mamako mushrika chentupatia una dini no. Una dini gani ulionawe? Abu Huraira ameibeba dini kutoka kwa mwalimu wa dini, amehifadhi hadithi kweli kweli, lakini angili mamake ni mushrika. Wa inni kuntu ad'uha ila alislam, na mimi nilikuwa nikilingania katika Uislamu, nataka nimuokoe mamangu nisiweko peponi huko motoni maskini, nataka nimuokoe, kawa namlingania katika Uislamu. Wa kana taba alayhi, na alikuwa akinikatalia mimi nanilingania, yeye hataki kusilimu. Fada'utuha yawman, siku moja nikamlingania. Fa asma'atni fi rasulillahi ma akrahu, akanisikilizisha mimi nalolitukia kwa mtume, yani ale maneno ambayo atasema mafhum atanichia dhiki. Mfano kana mtu ambaye antukia Sheikh Bahero na sijifananishi na mtume, wanitukia sasa, ukampata mtu ambaye karibu na mimi, mafhum, ukawa huninena mimi kwa ho mtu, fikra yako ni kwa kuwa kinena hu mtu ni lazima atasikia utungu, japo kuwa atanirudi na atamfikia shekhe ili tuudhike tu. Tayib. Sasa akanisikilizisha mimi ninayoyatukia kutoka kwa mtume, akawa humchuka na mtume mbele yangu akijua kuwa mimi nampenda mtume. Sikiliza vizuri. Basi moja kwa moja sikunchuka na mamangu, kwenda wewe mushrik, silimu, utaingia motoni wewe maskini. Faataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ana abki, nikamjilia mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi nalia. Alia mamangu hana uongofu, ni mushrika, lazima nlie kwa sababu furaha ni mimi nishike mkono mamangu kwa sababu ya Uislamu tuweko peponi pamoja, kwa mujibu wa aya iliyoko ndani ya Qur'ani, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihi dhurriyatahum, waloamini na wakawafuata wao familia zao kwa imani, tutawakutanisha peponi kwa hiyo familia. Sasa alikuwa akili ya hivyo maskini mamangu, lakini Mungu atamuongoa. Sikiliza vizuri ndugu yangu katika imani. Nilipokuja kwa mtume na mimi ninalia, qultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni kuntu ad'u ummi, hakika yangu mimi nilikuwa nanilingania mamangu ila lislami, kwenye Uislamu, fataba alayya, na ananikatalia. Fada'utuha al-yawm, leo ama siku moja nikamlingania, fa asma'atni fika ma akrahu, akanisikilizisha mimi nalolitukia kwako, hukuchukana wewe mbele yangu, na ukichukana mbele yangu maingi huoni katika, kwa sababu wampenda mtume kikweli. Hawa si wale wanaompenda mtume kwa kula, wala si wanaompenda mtume kwa makaramu. Hawa ni wale ambao hakikatan walikuwa wakimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mamangu hukutukana mbele yangu maingi unikatika, lakini katu kama nilimjibu lolote hakusema taichechea dini wamtukana mtume na mimi nikutukane mamangu na ni mushrika. Kaif mama zetu ambao tumekulia katika maboma ya Uislamu, sauti yako ya bangi ni ya nini mbele ya mamako? Huyu mamake ni mushrika, wewe mamako ni Muislamu, lakini wampigia vitunu kwa sababu wa tumbaku zako, wampigia vitunu kwa sababu wa mungokaa wako, wampigia vitunu kwa sababu wa mukhaddirati zako, wampigia vitunu katika ulevi wako wa maskani yako. Sikilizeni maneno ya kutoka kwa sahabatu Rasulillah. Basi hukutukana na mimi usikia dhiki, nimekuja kwako. Sikiliza vizuri, wachuva wake wachu wa kupenda wanawake zaidi kuliko mama. Mwenyezi Mungu atustiri. Nimekuja kwako, fad'u llaha, muombe Mwenyezi Mungu an yahdiya umma Abi Huraira, amuongoe mamake Abi Huraira. Amekwenda kumfanyia dua kwa Mtume, Akijua kwamba kwa dua ya Mtume ni hapo kwa hapo. Msizisawazishe dua zenu na dua ya Mtume. Mtume akipiga amepiga, na akilenga amelenga. Ndugu zangu katika imani, tayib, nimekuja umuombe Mungu amuongoe mamake Abi Huraira. Sikiliza, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakuna mjadala, Allahumma hdi umma Abi Huraira, ewe Mola we muongoe mamake Abi Huraira. Ndivyo watakiwavo vana. Hivi sasa hatuna mitume, lakini misikiti iko. Kisha kuswalia dhuhuri mamako ni mpotofu, basi muombe Mungu, Mwenyezi Mungu muongoe. Usifanye utakuwa na dini kwa kunena lolote kinyume na uongofu wa mamako. Sma, alipomuomba Mtume aliposema Allahumma hdi umma Abi Huraira, fakharajtu, nikatoka kwa Mtume mustabshiran bida'wati nabiyillahi sallallahu alayhi wasallam, nikiwa na furaha kwa maombi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwombea mamangu. Sikiliza vizuri, tumaliza. Falamma jitu, sasa nilipokuja yuwaja nyumbani, fasirtu ila albab, nikawa kwenye mlango sasa. Ana hofu maskini, akipambana na mamake, mamake huwa akimwattack nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapendi, lakini hakutokwa na kauli mbovu kwa mamake na ni mushirikina. Mimi nitoko vipi na lolote na ni Muislamu jamani? Hapo tu ndio nijiulize mimi na ujiulize wewe. Asema fa idha huwa mujafin, hapa ni Abi Kathir Yazid bin Abdurrahman, ahadithi ya Abu Huraira aliposimama kwenye mlango akawa kama uko mbali mbali na kuupa nyongo ule mlango, akiwa na hofu kwa ugumu wa mamake kwa majawabu atakayoyapata atokapo. Sikiliza, fasamiat ummi khashfa qadami, Abu Huraira asema mamangu akasikia harakati za nyayo zangu kama sauti ya viatu. Mama ndani akajua kuna mtu mlangoni. Faqalat, na akamjua kwamba huyo ni Abi Huraira tu. Angali mamake mushrika kwenye harakati za kutembea, ajua taharuki hizo ni taharuki za mwanangu. Ndipo Abu Huraira akamfanya mama hata kama ni mushrika. Basi sikiliza, akapiga kelele mama kusema makanaka ya Aba Huraira, pahala ulipo ewe Aba Huraira, kwa maana simama hapo hapo ulipo. Na mimi nikasimama pale pale nipo, hajatoka. Wasami'tu khadhkhadhata alma, Abi Huraira asema mimi nikasikia sauti ya maji chachacha, kana ile mchucho cha maji, maji umwagika, kasikia hiyo. Qala, asema Abi Huraira, kumbe kule ndani mama. Faghtasalat, akaoga, walabisat dir'aha, akavaa nguo yake, wa ajlat an khimariha, akafanya haraka kwenda kuchukua mswani wake akauvaa, akaja. Fafatahat albab, akafungua mlango. Isma, istami'sh. Alipofungua mlango, Abi Huraira hadithia, thumma qalat, kisha akasema ya Aba Huraira, ewe Abi Huraira. Abi Huraira ana tahadhari, hao maneno mazito hati wa Mtume, hao maneno mazito hati wa Mtume. Lakini sikiliza, ya Aba Huraira, e Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nakubali kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu, na nakubali kwamba kuwa Muhammad ni mja wake na mtume wake. Qala Abu Huraira asema, farajatu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia vijana watakao pepo hao, makimbizi yao ya kuwakimbia mama zao ni makimbilio ya kutafuta heri za mama zao, na wao wako hapo hapo washuhudie heri za mama zao. Sikukimbia kutoweka mamako hakuoni, eti hutafuta heri ya mamako. Fa'tabiru ya ulil absar, ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Soma, mtu hazaliwi ni msomi, wala mpumbavu mjinga havi kama msomi. Huyu hukimbia kwenda kwa mtume na kurudi kwa mamake. Amepata bishara ya furaha, mtume amemwombea mamake, yuarudi kwa furaha kuangalia matokeo ya dua.
Dua ikanali, mama akapiga shahada, akimbia Abu Huraira sasa kukimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ataituhu, nikamjilia, wa ana abki min alfarhi, nalia kwa furaha. Mwakumbuka kilio cha mara ngapi kwa Waislamu watukufu? Naam, cha pili eh? Kilio cha kwanza ni cha sikitiko, nataka kuongoka mamangu. Alikuwa bila shaka akisema kwa dhati za roho yake, mamangu namsikitikia yeye ni mushrika, lakini mamangu sintupi kwa kuwa ni mushrika, mpaka aje kwenye boma la Uislamu. Akalia maskini, kikaitikiwa kilio chake na Mola wa haki, mwenye kusikia ya siri na ya dhahiri, mwenye kuona gizani na mwangani, ya kwamba huyu mwana ni kweli una kite cha mamake. Bas akarudi Mtume, nitakaomwombee. Mtume akamwombea, akienda dua ikakubaliwa, arudi kwa Mtume na kilio cha furaha. Qala, asema qultu ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, abshir, furahi, faqad istajaba Allahu da'wataka, hakika Mwenyezi Mungu amekujibisha maombi yako. Wahada umma Abi Huraira, amemuongoa na kumpa hidaya mamake Abi Huraira. Basi Mtume aliposikia ripoti hiyo, fahamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wewe uombe Mungu akutakabalie, Mungu niongoe, Mungu waongoe, Mungu akutakabalie, sema alhamdulillah. Wa athna alayhi, na akamsifu Mungu kwa sifa stahiki. Wa qala khaira, akanena maneno ya khairi Mtume kumwambia Abi Huraira. Haya, tumalize khutba ya tatu, sehemu ya tatu ya risala ya vijana ambao hamnazo sana kwa mama zao, kwa kufadhilisha bibi zao. Qala Abu Huraira asema qultu, kisha nikasema tena, nimemwambia Mtume ameniombea mamangu, sasa mimi na yeye sambamba tuko katika chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hii ni nafasi, na nafasi mtu akiipata huitumia. Sisi ndio hupata nafasi tusizitumie, au vipi? Hatuzitumii nafasi. Hujui kabuli iko wapi, saa gani. Sisi nkushika zile ramani hapa, muhimu omba tuombe. Sasa angalia hii nafasi ni Mtume tena aloniombea mamangu apate hidaya na mamangu apate hidaya, kwa nini nsiliombe lingine? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin. Ya Rasulullah, muombe Allah anipendekeze mimi na mamangu kwa waja wake waumini. Wale waja wako wote waumini nifanye mimi na mamangu nipendekeze kwao, wanipende mimi na mamangu. Ya salam. Wayuhabbibahum ilaina, na wapendekeze watu kwetu sisi, tuwapende na wao watupende. Akamwambia Mtume niombee. Qala, imagine Mtume hapo hapo akanyosha mikono sema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma habbib ubaiduka hadha. Tena akatumia ismu tasghir, na ajulikana ismu tasghir ikitumika huwa nkite kwa kukuicha kwa furaha, kana kumwicha ya ibni, usimwambie yabni, umwambie ya bunayya, ya ummi, ya amata, alaysa kadhalik? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allahumma, ewe Mola, habib ubaidaka hadha, mpendekeze kimja chako huyu, yani Aba Huraira, wa ummahu, umpendekeze na umma wake, ila ibadika salih almu'minin, uwapendekeze kwa waja wako waumini. Wahabib ilaihim almu'minin, wapendekeze waja waumini kwao. Wao wanapendwa tu Abi Huraira na mama. Asemaje sasa? Fama khuliqa mu'minun, hakuumbwa muumini yoyote, hakutokea muumini yoyote, yasma'u bi, akawa ananisikia mimi, wala yarani, wala alikuwa hanioni mimi muumini yoyote, illa ahabbani, isipokuwa hunipenda mimi. Hadithun sahihun fi sahihi Muslim, wal Hakim huwa alladhi rawa alhadith fi mustadrakihi. Akapendekezwa watu wampenda Abu Huraira, isipokuwa wasiompenda Abu Huraira ni wale golo venye chuki na Abi Huraira. Lakini Abi Huraira apendekeza apendwa na Mungu na Mtume kwa sababu alinali dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimtukana Abu Huraira utakufa na chuki zako.
Na utafanya chibii kwa mikonde yako unaoipiga kwenye kifua kwa kumpenda Huseni. Na Huseni si Mungu, hakuna Mungu duniani huitwa Hussein, wala huwezi kumuomba Mungu kwa kumfanyia nidaa ya Hussein. Aombwao kwa nidaa ni ya Allah, ya Rab. Qul mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu. Ndiye aliyekuwa Abi Huraira kwa mamake, ni fao mimi na wewe tuwe kwa mama zetu. Mungu awarehemu mama zetu walioenda mbele za haki, na awape hatima njema walioko kwenye uhai, na atulainishe nyoyo zetu kwenye kuwatii wazazi wetu, na usiugandishe moyo wetu kwa kuganda kwenye mwanamke na kumsahau mama, kwani mwanamke ukinkosa tapacha vana vake, mama ukinkosa hupati mamama. Leo ukintwanga talaka mrembo, kesho waweza kufanya nikaha hapa hapa na ukawa hata hujali. Mama ukinkosa ama ukinkimbia, huwezi kupata mama mwingine. Tieni akili, tutie akili sote. Ndiyo silsila ya khutba nikaita risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Tungojee baba ni nani Ijumaa itakaofikia hapa hapa Masjidur Rahma, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah.